Msanii wa muziki Ben Pol ambaye ameweka wazi kuwa siku hadi siku ameendelea kufurahishwa na namna ambavyo kazi yake mpya ya Unanichora inavyopokelewa na mashabiki ndani na nje ya nchi. Amewataka mashabiki wake kukaa tayari kwa video ya aina yake ya kazi hii makini ambayo amemshirikisha rapper Joe Makini ndani yake. Ben Pol amesema kuwa video hii ujio wake utakuwa ni surprise na zawadi maalum kwa ajili ya mashabiki wake, huku akisisitiza kuwa kwa sasa anaendeleza mchakato wa kuitengeneza chini ya carpet. Kupitia mahojiano tuliyofanya naye, hivi ndivyo Ben Pol mwenyewe alivyofunguka.
Kitu ambacho naweza kusema kiukweli, mimi mwenyewe kila siku nashangazwa na mafanikio ya wimbo wangu Unanichora na unavyozidi kupenya. Mimi sina zaidi ya kusema nawashukuru watu wote kwa support wanayotoa, na vile vile kuna naweza kusema surprise video. Surprise video, watu wakae tayari muda wowote kuanzia sasa hivi nitawaambia nini kinataka kutokea, lakini kwa sasa naomba vitu vyote kwanza vibaki chini ya carpet, lakini naomba tu watu waendelee kutoa support kwenye michakato ya tuzo na vitu vingine, watu waendelee kutoa support kwa Ben Pol, na sisi tunaendelea kufanya kazi, mimi na timu yangu, basi heri.
Msanii wa nchini Uganda ameendelea kuonyesha umahiri wake katika kufanya kitu anachokipenda zaidi, hapa nikimaanisha muziki, baada ya kufanikiwa kufanya kolabo na msanii nguli wa miondoko ya dance hall kutoka Jamaica, Red Rat, ambapo wamefanya wimbo Big Up, huku wakiwashirikisha marapa wengine kama Atlas na AK47. Hiki hapa ni kipande cha wimbo huo.
All over the world who enjoy me, Canada, America, Africa, Europe and Asia.
Kuanzia mwaka huu uanze, Chameleone ameonekana kuteka stage ya kimataifa zaidi, huku akisaka kolabo na wasanii wengine mahiri Afrika na ulimwenguni kwa ujumla, akiwemo Davido.
Become a fans all over the world who enjoy me, Canada, America, Africa, Europe and Asia.
All me ear cons and all me fans them. Producers what turn me songs in a anthem. The double RT, me love every one of them. From you in a me life, there's no problem.
Some of them wanna see me.
Wakati wengi wetu tukisherehekea sikukuu za Pasaka huru, mwanamuziki Chris Brown yuko lock up ambapo amewekwa mpaka hapo kesho ambapo kesi yake itaanza kusikilizwa tena. Hata hivyo, Chris Brown ataweza kula chakula kizuri na anachokipenda licha ya kuwekwa ndani kwa wakati huu. Hii inasababishwa na mfumo mzuri wa kisheria uliopo jimbo la Virginia nchini Marekani. Chris Brown alifika mahakamani siku ya Ijumaa kwa ajili ya kusikiliza kesi ambayo yeye na mlinzi wake, yaani bodyguard, wanatuhumiwa na kwa kutisha na kufanya mashambulizi, ambapo jaji wa kesi hiyo aliahirisha mpaka Jumatatu ya kesho. Kusikilizwa kwa kesi hii ni muhimu kwa Chris Brown licha ya kwamba ni lazima atumike jela kwa miezi 6, kwani isiposikilizwa adhabu yake inaweza kuongezeka.
The most killer, huh? Original Top Shot Major Power the Extreme. You're tuned to E-Newz with Dominic Nyalifa. Huh? Don't go nowhere. Stay tuned. Right away. Basa shot for you. Don't what say. A war. E-Newz number 1.
Katika Hala 5, Jumapili nzuri kabisa ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo Wakristo wote ulimwenguni tunaisherehekea na tunafurahi pamoja. Hapa pia wenzetu wameamua kushine siku ya leo kwa Hala 5. Mmoja anaanza kwa kusema hi wadau wa E-Newz, call me Mr. Stanley Mwani, nikiwa Wajanja Classic Team Kahama 5 kwa Moody Best, Young Waleo, Samuel Mahona, Kasanga Mrisho, Shadrack Mafi na Baraka Chambi. Mwingine anasema anaitwa Salim Mwambezi, mwisho Hala 5 kwa my young sister akiwa pale St. Matthews na familia kwa ujumla. Anasema E-Newz mpo juu sana. Mwenyewe ameandika sana sana. Okay, hala. Mwingine anasema anaitwa Mama Tanya wa Tegeta, msichoke, nikiwa nimetokelezea na mjukuu wangu wa ukweli Kaleni. Tunawapa hai Mama Masha, Ma Elimina, Marafa, Masofi, Maima pamoja na Athumani Manile wa Tegeta. Huyu anasema todo bien to all my friends at Mwanga Secondary and Mbezi Beach High School. E-Newz wanawakilisha. Anaitwa Chief D. Okay, endelea kutazama EastAfricaTV. Kumbuka tunapokea picha na video fupi kwa ajili ya Hala 5 kupitia anwani yetu ya barua pepe ambayo ni enewz@eatv.tv. Tutumie tu shine pamoja hapa, na nakutakia sikukuu njema na nzuri kabisa za Pasaka. Kesho pia ni sikukuu. Nakutakia wakati mzuri sana, endelea kuburudika na EastAfricaTV kwa vipindi bomba na makini kabisa. Enjoy video fupi ya Hala 5. Mimi ni Prudence Gerald na kutakia sikukuu njema ya Pasaka.
Bwana ongea na Captain Kanyopa.
From UDOM, maandishi matatu yenye uzito. Unaangalia East Africa.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.